Ripoti za Sema Africa TV kutokea visiwani Zanzibar. Huu ni mwendelezo wa kila waziri visiwani hapa kukutana na wanahabari na kuzungumzia mafanikio ya siku 100 za Dr. Mwinyi tangu kukaa madarakani. Na leo Mheshimiwa Suleiman Masudi Makame, Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, anazungumzia siku 100 za Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na kutoa baadhi ya athari na faida za wanyama ama ndege mbalimbali, huku akizungumzia sababu ya kupanda kwa bei ya nyama visiwani hapa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama hapa Mheshimiwa Suleiman Masudi Makame anavyoanza kuongea.
Zanzibar tuna aina mbili za kunguru. Tuna kunguru wa India na yule kunguru mwenye kibaka cheupe ambaye asili yake kubwa anaonekana Pemba. Na kunguru yule anaonekana Pemba na maeneo ya karibu ya Pemba pia. Nini sasa kunguru ni adui? Nadhani nilieleza kwenye maelezo yangu kwamba amekuwa ni vyanzo vikubwa vya maradhi. Kunguru anaweza kubeba chochote, yeye akidhani kwamba ni chakula chake, lakini hicho pia anakwenda kukiingiza au kukiweka katika eneo lile. Kwa hiyo amekuwa ni moja kati ya ndege ambaye anaweza kutransfer. Kwanza tuelewe kwamba kunguru anaweza kusafiri masafa makubwa sana. Kwa hiyo hata kama kuna jambo limetokea, kwa mfano amekwenda kisakasaka machinjioni, kabla ng'ombe hajafanyiwa testi, yeye atakachoondoka nacho kukileta mtaani inawezekana kina athari, na baada ya sisi kufanya testi ya mnyama yule tukaona kwamba hafai, yeye tayari ameshakileta huku mtaani. Lakini kuna wanyama ambao wenyewe nature wana maradhi, lakini kunguru anawafikia. Atakachochukua chochote kutoka kwenye mnyama yule anaweza kufanya transmission katika maeneo yote ya Zanzibar. Lakini na mambo mengine ambayo anafanya. Kunguru anaweza kuja kuchukua kitu ambacho kina moto. Tukumbuke kwamba tukichoma majaa tunaweza kukuta kitu ambacho tulikipeleka jaani hafu kina moto, hafu hakijaungua, kutokana na ile nature ya kitu kile. Yeye akikibeba kile, atakapokidondosha ule moto una. Kwa hiyo tumefikia pahala pia vifaranga vya kuku, yeye ni moja kati ya adui mkubwa. Nadhani wapo wafugaji wadogo wadogo wa kuku kienyeji. Kuku akisha kutotoa unamuweka mbali na kunguru. Wanaofuga njiwa pia anaathiri kwa kiasi kikubwa. Lakini pia kunguru tumesema kwamba anaathiri bioanuwai ya ndege kwa kiasi kikubwa. Yeye ndiye ambaye anakula mayai kwenye viota vya ndege, anakula makinda wadogo wadogo kwenye viota vya ndege. Unaweza kukuta unajiuliza kwamba mbona ndege aina fulani kwa sasa simuoni tena, kwa sababu ya mashambulizi makubwa ambayo yanasababishwa na kunguru. Kwa hiyo amekuwa adui, lakini pia ni miongoni mwa ndege wizi. Wewe ukipika yeye anachukua, anakuja mpaka jikoni. Lakini pia amekuwa kero kubwa kwa watalii. Kwa hiyo anaathiri kwa kiasi kikubwa uchumi wetu. Ukienda kwenye hoteli na kumbi za kitalii zile ambazo ni open, kunguru anapita anakuja juu ya meza au anachukua safari. Kwa hiyo pia inapunguza ile haiba ya katika sekta ya utalii. Manake mtalii, hapa kuna jambo hili ambalo very very disturbing. Kwa hiyo amekuwa ni chukizo kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo hatutegemei kuwaangamiza wote, na tunafanya hivyo kwa sababu ya pia, kwa upande wa pili unaweza kukuta anasaidia kidogo, lakini athari zake zimekuwa kubwa kuliko msaada wake. Moja kati ya msaada wake kunguru ni kuotesha mbegu katika maeneo mbalimbali. Mbegu zile sisi Wizara ya Kilimo zipo ambazo zinatufaa kwa ajili ya tafiti zetu. Unaweza kukuta mti ambao hukuutegemea kuota katika eneo fulani, lakini ulisababishwa na ndege yule kula kile kitu alafu na kukiweka katika eneo lile. Tunajiuliza mti huu umefikaje hapa na si maeneo yake. Kwa hiyo anazo faida, lakini kwa uchache mno. Zanzibar tunatumia takriban ng'ombe 20,000 kwa mwezi. Katika mwezi wa Februari ambao ulipelekea hilo jambo kuonekana, waliingizwa ng'ombe takriban 17,800. Ni deficit ya ng'ombe 2,200.
Isingepelekea kupanda kwa nyama au kupanda kwa bei ya nyama kutoka 14,000 hadi 20,000. Hili linatokana na wafanyabiashara wetu kutokuwa na huruma na wananchi, hasa katika mwezi wa Ramadhani. Na hili naomba niliseme, wafanyabiashara si wa eneo hilo tu, hata wa mboga mboga, hata wa nafaka, mihogo na ndizi, wamekuwa na tamaa kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Nikiripoti kutokea visiwani Zanzibar, Abdalla Balozi, Sema Africa TV.